We worship a God of integrity. Tunaabudu Mungu ambaye ni wa maadili, Mungu ambaye ni mwaminifu, yaani Mungu ambaye mambo yake ni mambo ambayo ni mambo mazuri, Mungu ambaye anayetenda mema. Si mtu aseme amina. Na katika hiyo tunaposema kwamba we worship a God of integrity, I was in fact going back to the Genesis na nikaingia katika Genesis chapter number 2, unakuta pale na number 3, maandiko inasema pale vizuri ya kwamba Mungu alipoweza kuwaumba Adamu na Eva aliweza kuwapima katika kitu tunaita integrity. Integrity ni uadilifu. Wewe unaweza aminika, unaweza aminiwa mambo na Mungu. Mungu anaweza kukuamini kweli. So our God is a God of integrity. A God of integrity. Yaani Mungu anatamani kwamba uwe mwaminifu, na kama utakuwa mwaminifu utatembea na Mungu. Si mtu aseme amina. So akamwambia Adamu na Eva baada ya kuomba na kuweka katika shamba la Edeni ya kwamba nimewapa miliki. Imagine, wacha niwaambie vizuri. Mungu huwanga anatuandalia mandhari au ukipenda anaandaa mambo ambayo ni mambo mazuri ya kivutio. Mungu akaumba dunia na akaumba shamba la Edeni ambapo alipoamua kwamba sasa kuna mtu anataka kuleta hapo. Si mtu aseme amina.
Amen.
Baada ya kuumba mambo hayo yote, elewa, Mungu kabla hajamuumba mwanadamu alimake sure kwamba ametengeza au ameunda kitu kinaitwa provision. Mtu aseme amina.
Amen.
Provision inamaanisha kwamba alikuwa na rasilimali, anamleta mtu mahali ambapo kuna utajiri, mahali ambapo kuna utele. So in other words, utajiri au mambo tunayoona ya dunia haikuumbwa baada ya mwanadamu, I mean, baada ya mwanadamu kuundwa. Mungu alimuumba mwanadamu baada ya kuumba mambo. In other words, aliprepare. He had prepared the ground well, ya kwamba hataki mwanadamu au wa mahangaiko, na akampa shamba ambalo lina kila kitu, na hili shamba lina matunda, lina ukipenda, lina mboga za kienyeji. Hili shamba lina hata lina asali, manake kulikuwa na maua na kadhalika, na nyuki wanatengeneza asali katika maeneo hayo. Nataka niwaambie hivi, God desired that we enjoy life and enjoy it more abundantly. Leo tukija kwa gari asubuhi, my grandson, although sijui kwa nini alikuwa amesema ana ushuhuda ati atashuhudia leo, sijui alikuwa anashuhudia nini. Hata mama nyanya akamuuliza, unataka kusema nini? Mimi najua nina kitu ambacho nataka kusema leo, nataka kushuhudia kusema kitu ambacho Mungu amefanya. Baadaye akasema, akatuchangamoto, akasema kitu ya kwamba unajua, aliangalia gari kwa barabara, kaona gari sijui ni nyekundu au ni gari ikipita, akasema na gari kama hiyo ni nzuri sana. Immediately akasema mimi hata nami ningependa gari kama hii. Alafu baadaye Si mtu aseme amina. Kama unataka Mungu akuaminie utajiri, kama unataka Mungu akuaminie neema, kama unataka Mungu akuaminie afya, be honest in whatever you do. Katika chochote ufanyacho, kumbuka kwamba kuna Mungu mbinguni. Si mtu aseme amina. Adam na Eve wakati walipoachwa na Mungu na mazoea wa Biblia sema kwamba Mungu alizoea kuwatembelea masaa ya jioni jioni, wakati ambapo jua linatua. Lakini siku moja walitembelewa na mgeni ambaye si wa kawaida, ambaye si ule wamezoea, na akaenda akaanza kuwapa stori kinyume na huyu Mungu ambaye huwa anakuja kuwatembelea. Wakasahau ya kwamba huyu aliyekuwako mbeleni ndiye yeye aliyowaumba na akawapa utajiri walionao na mambo wanayosherehekea, hata yale macho yao yanayoona. Si mtu aseme amina. Wacha nikwambie, yale umeona bado hujaanza, kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kuwashikia. There are better things that God would like to release on to this side. Kama iwapo wewe mwenyewe unaweza kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, mtu aseme amina. Mungu je, akiangalia anaona kwamba anaweza kukuaminia, na kama anaweza kukuaminia, are you honest? Are you worthy of God's favor? Because God is after integrity. Je, utaaminiwa mambo alafu mambo tena itakugeuka? Je, utaaminiwa mambo na hiyo mambo itakuharibu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie. God desires that we become honest people, people of integrity. If you have integrity, then you have what it takes. Let me now go to the message because of time. In Joshua chapter number 6 verse 18 verse 19. Joshua mlango wa 6 aya 18 mpaka 19, hapo nitasoma kwanza, baadaye nitaruka nitaenda mahali pengine, nitawaambia kenye Mungu anaangalia. Joshua 6 18 to 19. 6 18 to 19 inasema hivi pale. 18 to 19. Hapa ni wakati ambapo Mungu alipokuwa anaanza kuwapa ushindi. Mlango huu wa 6 unatupa maelezo juu ya jinsi ambavyo Yeriko iliweza kunyakuliwa. Na ilikuwa ni mkono wa Mungu. Mungu ndiye aliwapigania. Hakukuwa silaha, silaha ilikuwa ni tarumbeta, baragumu ambao walikuwa wanapiga wakizunguka zunguka na kupiga kelele. Aya 18 na 19. But you are not to take anything that is to be destroyed. I think I could have started verse number 15. Inasema hivi pale. Or maybe I can start with verse number 12 so that we can be able to capture. Joshua got up early the next morning, and for the second time, the priests and soldiers marched round the city in the same order as the day before first. The advance guard. Next, the seven priests blowing the seven trumpets. Then the priests carried the Lord's covenant box. And finally, the rear guard. All this time, the trumpets were sounding. Verse number 16. On the second day, they again marched round the city once and then returned to camp. They did this for 6 days. Verse number 15. On the seventh day they got up at daybreak and marched 7 times round the city in the same way. This was the only day that they marched round it 7 times. Verse number 16. The seventh time round, when the priests were about to sound the trumpets, Joshua ordered the people to shout, and he said, "The Lord has given you the city." Verse number 17. The city and everything in it must To the Lord. Only the prostitute Rahab and her household will be spared because she hid her spies. She hid our spies. But you are not to take anything. Sasa hapo ndio niko aya 18. But you are not to take anything that is to be destroyed. If you do, you bring trouble and destruction on the Israelites camp. Verse number 19. Everything made of silver, gold, bronze, or iron is set apart for the Lord. It is to be put in the Lord's treasury. Mtu aseme amen. Neno ambayo tunapata hapa, maana tunaongea juu ya integrity. Namba ya kwanza nimefuta kule nyuma, nikitaka kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa amewaahidi ushindi, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, aliweka masharti katikati yao au makubaliano bayana yao na yeye kwamba mji nimewapa. Sikiza, walizunguka katika mji katika siku sita na mara sita, alafu kisha baadaye siku ya saba maandiko inasema kwamba walizunguka mara saba na wakipiga baragumu, na eventually kama jinsi ambavyo maandiko inavyosema, ukweli wa mambo ni kwamba kuta za Yeriko ziliweza kubomoka, si kwa sababu ya bomu, si kwa sababu ya makombora ambayo yanatumika siku hizi ya kisasa ambayo yanatishia, lakini mambo tu kutii, because our God is a God of integrity. Hawakutaka kuwe na exaggeration. They did what God told them to do. Kwa hiyo wao waliweza kwenda na wakatekeleza kama walivyokuwa wameagizwa, na siku ya saba ushindi ukapatikana. Si mtu aseme amen. Baada ya hiyo, maandiko yanasema hapa ya kwamba Mungu akawaagiza, mnapoingia katika mateka, maana mimi nitakuwa pamoja nanyi na mimi ndio nawapigania. Mkiingia kule muharibu kila kitu, hata yale mambo ambayo yamewekwa wakfu, meaning kama kuna vinyago, destroy it in totality, msiache hata kimoja, hata kama zinapendeza. Alafu hapo mwisho ndio aya 19 tumepata maagizo mengine tofauti. Kuna vitu vya kuangamizwa na kuna vitu ambavyo ni vya kuhifadhiwa, na vile ambavyo vinavyohifadhiwa ni vitakatifu na vinapelekwa kwa nani? Sinafikiri mnanifuata. Vinapelekwa wapi? Zinapelekwa kwa Mungu. Mnafikiri mahali walikuwa wanapeleka kwa Mungu watakuta Mungu wamuone? Lakini wao waliambiwa kwamba hivi vitu ni vitakatifu, muweze kuvipeleka katika nyumba ya nani? Ya Mungu, viashiwe Mungu, maana ni vya Mungu. Lakini unfortunately, mtu aseme kwa bahati mbaya, katikati yao kulitokea mtu mmoja ambaye hakuweza kuelewa kwamba Mungu akisema kitu anazingatia. If God says don't, don't. And don't argue. Where God is silent, wacha ikae kimya. Na kama Mungu amesema, sema utii kenye Mungu amesema. Lakini kama iwapo utaongeza, hata Yesu akaongeza katika kitabu cha Mathayo ya kwamba bila shaka kutakuwa na hali ya kuchanganyikiwa. Mwenye atakayeongeza atachanganyishiwa na vituko, yaani ya kwamba yeye mwenyewe atachanganyikiwa. Leo nataka kusema hivi, wapendwa, baada ya Mungu kunena na Joshua na kumpa maagizo, na Joshua akaweza kuwaagiza wana wa Israeli, ukweli wa mambo walipofuata kila mmoja walichokuwa wanafuata, waliona matokeo. Si mtu aseme amen. Maana sikiza, mtu anaambiwa kwamba kuta zinasemekana zilikuwa ndefu za Yeriko, lakini ajabu ni ya kwamba hizo kuta ziliangushwa katika kelele ya shangwe, kama jinsi ambavyo ilivyokuanga, baragumu zinapigwa, na hivyo peke yake ilifanya kuta zikaanguka. Haleluya! Inamaanisha kwamba God was behind whatever that was taking place. Now, kukatokea jamaa mmoja katika mlango wa 6, katika maana wameambiwa ya kwamba vitu vilivyo vitakatifu ni vya Mungu. But before I proceed there, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kugusia hapo katika hizo maana, kuna aya 19 imesema kitu pale ambayo ni ya muhimu ndio niweze kuendelea hapo mbele. Katika aya 19 imesema hivi pale, verse number 19. Verse number 19. Oh, Joshua 6, yeah, sorry.
Verse number 19 inasema, everything made of silver, gold, bronze or iron is set apart for the Lord. It is to be put in the Lord's treasury. Katika hazina ya Mungu. Katika Leviticus chapter number 27 verse number 30 inasema nini hii katika mambo ya Walawi? Mambo ya Walawi 27 na aya ya 30 inasema mazao au ukipenda zaka ya hizo mazao ambayo zimeweza kuvunwa inahitaji kuhesabiwa kama ni takatifu. Wacha nitumie lugha nzuri ambayo mnaweza kuelewa. Bwana asifiwe sana. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 7. Wa hii siku nzuri. Wacha niwaulize. Si kulikuwa tangia mwisho wa mwezi, tunaelewana? Si kuna watu ambao walikuwa, wacha niwaambie hapa, ni wangapi wana shamba ya kupanda mboga hapa? Ya kupanda mboga na mahindi. Kama una shamba. Oh, hawa wamebarikiwa. Ni wale ambao wana shamba. Eh? Asante, Mungu awabariki sana. Wengine niulize wanalimanga wapi? Eh? Wanalima? Sasa wacha niwaambie kitu. Kama wewe umeachiliwa, si mtu aseme amina. Hiyo ni shamba lako ambayo Mungu amekupa. Kama unafanya biashara, hiyo ni shamba lako ambayo unapanda na unatazamia kuvuna. Sasa shida ni watu wengi hawajui kwamba Mungu anapoagiza na wanaposema anamaanisha. In the Bible says in that is Leviticus chapter number 7:30. Inasema nini pale? Eh? Mikono yake mwenyewe itamletea hizo sadaka za kusongezwa kwa moto. Eh? Let's go now. That is the what? Leviticus not 7. Leviticus 27. Leviticus 27. Nimeona hapo imenikanganya. Leviticus 27:30. So hapa ni neno ambalo Mungu alikuwa wakati wote, hakuna wakati Mungu hapo anaongea kitu na watu wake. Mungu anataka kubariki watu wake, lakini kuna mambo ambayo Mungu anaagiza watu watimize. Sikiza hapo inasema nini? Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, narudia tena, tena zaka yote ya nchi, na imewekwa koma, wale ambao mlienda shule. Inamaanisha hiyo ina mambo mengi ambayo inafuata kutoka pale. Alafu inasema nini? Kama ni mbegu, kama ni kusema kumaanisha, unatoa mfano ya kenye ambacho wewe mwenyewe unajua. Kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, hiyo imepeana sehemu kama tatu. Alafu ni ya mwisho hapo ya sehemu naambiwa ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. So kama hii inamaanisha kwamba kila kitu ambacho unachofanya ni kumaanisha wewe na Adam na Eve hamuna tofauti. Adam na Eve wamekuta dunia imeumbwa na wakawekwa katika shamba ya rasilimali na biashara ikanoga mpaka nyoka anataka kuja kutumia utajiri walionao ndio wawapotoshe. Leo nataka kusema Maandiko inasema kwamba wakati kumeangaza na watu wote wamesubaa huko Wafilisti na wengineo, yeye alipanda katika nchi ya kigeni, na maandiko yanasema alipopanda huko na kiangazi, kwa neema za Mungu alivuna 100 juu ya 100. Hallelujah. It is not because of his genius. No, alifanya tu hiyo mambo kwa sababu neema ya Mungu imeshuka ndani yake, kenye alikuwa nacho ni integrity. Hata kama kunasemekana kwamba hakujulikani, hata wakati unaposema, anarudia tena, wapendwa, hata wakati mambo ni magumu, Mungu wetu bado ni mwema. Hata wakati ambapo unapoambiwa kwamba haiwezekani, anaambia kwamba itawezekana. Na kama kuna milango imefungwa, itafunguliwa just for your sake. Itafunguliwa kwa ajili yako wewe. Hawa watu walienda wakamenyana katika Jeriko, wakaweza kuangusha kuta za Jeriko kwa kelele za shangwe na baragumu au tarumbeta ukipenda, na mwishowe, maana Mungu alikuwa amewapa maagizo hiyo alifowarned them, na tumesoma hapo ya kwamba mkiingia huko, chochote ambacho kimewekwa wakfu, in other words, anything abominable, chochote ambacho ni najisi au chukizo, chochote ambacho kinaweza kufanya Mungu akasirike, mtu aseme amina. Chote muharibu, muharibu. Na leo hii maandiko inasema nini? Baada ya hiyo, kulingana na maandiko inasema vizuri ya kwamba kuna vitu ambavyo vinasemekana hata katika hizo mateka msiharibu, maana hizo vitu ni vitakatifu. Na katika Ecclesiastes, maana katika Leviticus, maana tumesoma 27 verse number 30, imesema kwamba mavuno yote, mavuno yote ile ambayo mnaofuna sehemu yake pale, muweze kuelewa kwamba kuna sehemu ya nani? Ya Mungu. In other words, katika kila jambo linalotendeka chini ya jua kuna kidole cha Mungu. Si mtu aseme amina. Kama ukipata umekanyaga hatua, kuna kidole cha Mungu. Kama iwapo wewe una afya, kuna kidole cha Mungu. Kama wewe mwenyewe unafanya biashara na unafanikiwa, kuna kidole cha Mungu. Si mtu aseme amina. Kama wewe unatafuta, unamaliza shule na unapita, kuna kidole cha Mungu. Kama wewe umeachiliwa, ujue kuna kidole cha Mungu. Mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua jana nilianza kufunuliwa, nilichukua mahali kwa tunangoja mama akiwa ameingia mahali kwa soko na ninamchukua pale, akaanza kuchukua simu yangu, nikafungua zile vitu ambazo mnaona zimechukuliwa hapo. Halafu nikaona pale, akaniambia, "Ah, babu, unaona hapa inaonyesha kwamba kuna comments, kuna watu ambao waliweza kutazama, kukufuata kwa mtandao." Halafu akaja akaingia pale. Na mimi hata sifunguagi by the way. Mimi nakuwa na hiyo simu sijaifungua kuangalia hizo vitu, lakini naona tumeonyesha pale. Akarudia. Nikaona watu ambao wamekomenti pale. Mmoja nikakuta kwamba anakomenti akiwa wapi? Uganda. Halafu anasema kwamba Bishop, ni mtu nakufuata. Ninakufuata kwa yale ambayo umekuwa ukihubiri na ninakubaliana nayo. Mimi nataka kusema hivi, I never knew ya kwamba Celeste, wewe ni mtu international. Yaani wewe umenipeleka mpaka majuu. Ya kwamba kuna watu ambao wanafuata ujumbe wa nje na wanafuata kile tunahubiri hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nataka kusema Mungu anaweza fungua neema aina yoyote. Mungu anaweza fungua neema aina yoyote. Na kama nataka uingie maeneo na kutangazia kwamba utaingia kama utakuwa mtu ambaye una integrity. Na kama kuna maeneo ambayo umefungiwa, utafunguliwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna watu ambao wamekatalia na baraka zako, nataka nikwambie wataachilia. Because God will go ahead of you. Mungu atakutanguliza ili ukienda ukute mlango umefunguliwa. Maana wakati kibali cha Mungu kimeachiliwa, jamani, mtu anakutaka mlango wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Juzi nilikutana na makarau. Na kuna karau kwa nyumba hii. Sasa napita katikati ya mji na tumepatana na gari zingine, halafu nasikia mjamaa hapa, hawa maaskari hawa hapa, ametokezea, ananiambia, nakaangalia, yaani nakanyaga katika zebra crossing, si unajua ni makosa? Nikamuuliza, Kwa mbali na ana uniform yake pia, akaona hapa hawezi kukaribia, akazunguka pale nyingine. Unajua, by the way, unajua umekosa kwa sababu nimekanyaga. Nikamwambia ni sawa, lakini nafikiri nimeambiwa kwamba naweza kosea. Mimi ni mhubiri, naweza fanya makosa, nikijua kama nafanya makosa. Nikamwambia huenda ikawa kesho utakuja nikuombee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nataka niwaambie baada ya hiyo aliondoka akaniondokea, wakaenda wakaniacha, mimi nikaelekea kwenye nilikuwa naelekea, lakini hakuwa nataka kuleta upuzi. Lakini nataka kusema kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na mimi. Si mtu aseme amina. Mungu alinitetea. Siku nyingine mwingine naye akanisimamisha hivyo tena kwa mataa. Akaniambia maana huko wewe si unaona ile na umepita kwa nini? Kaambia by the way, nimeona zingine nilikuwa tumefunguka tulikuwa tunapita zingine. Nikafikiri kwamba hapa tuna sasa ukafikiria tu ya kwamba upite. Nikaongea na yeye mwenyewe nikamwambia mimi ni mhubiri. Na umetoka wapi? Nimetoka pale naelekea pale. Alafu nikamwambia oh, kama nyinyi mliniombeaga wewe basi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine tulikuwa na Reverend Mushira. Naenda kuchukua Reverend Mushira mahali nimeweka gari ya bado ananingojea. Saa hiyo hiyo tena tukimaliza, nikitoka hivi naonyeshwa gari kali. Kaambia by the way, tuko na wahubiri wakati wa COVID-19. Tuko na tunaenda kuombea watu wa nini. Tunaona huyu mchungaji kwa nimechukua hapo. Ati mchungaji. Sasa ndio umekuja huku. Yule akamwambia mama tu hakuna askari wa traffic. Akamwambia hawa ni wahubiri. Akamwambia basi waambie wewe waende. Tukatoka tukachomoka. Mimi nataka kusema kuna neema ya kipekee ambayo Mungu anaashiria. Mwingine alishika juzi wakati mwingine tena, hapo Chiromo. Sijai kuona mwingine. Lakini huyo alinipa maji alikuwa amenunua hapo kwa duka, baada ya kuingia kwa gari yangu. Alinunua maji, alitoa maji alikuwa amenunua hapo kwa kiosk. Akaja akaniambia basi wewe ukunywe hii. Tukaachana na yeye. Mimi nataka kuambia hivi. Wakati ambapo Mungu yuko pande yako, usihofu. Yesu akasema kwamba mtatiwa hata katika mikono ya wale wenye sheria au mtashtakiwa, lakini msihofu ya kwamba mtasema nini. Mtakaposhikwa mkipelekwa mbele ya hawa watu, Mungu Roho Mtakatifu atawapa neno au jibu la kujitetea. Mimi nataka kusema kwamba mpendwa, kama neema ya Mungu au kibali cha Mungu itakuwa pamoja na wewe, fear not. Narudia tena, fear not. Narudia tena, fear not. Wakati mwingine nilikuta kwamba tuko kwa jamu na nilikuwa najiambia, akili zangu zinaniambia kwamba nataka niingie mahali na mimi niingie, nikimbie, ndio niwe nimefikia petrol station, ndio nijaze gari yangu mafuta, maana haikuwa na mafuta ya kutosha. Sasa hiyo ndio kina mwana kajamu kengine, wakati kama unasikia daktari mnasema ati sukari inapanda, yangu karibu ipande ilikuwa kwa jamu wakati huo, lakini nikamlilia Mungu ilikuwa katikati, Nikasema Mungu, sikubali gari yangu isimie hapa katikati ya hao. Ilienda nikatoboa na bado kulikuwa na shida hata kutokezea katika hiyo jamu. Nikatokezea, nikatoka, nikaenda. Wakati nimekaribia kwa petrol station, nikaanza kusikia imeanza kunionyesha kwamba inataka kupoa. Kwanza niwaambie na siri kusema na Mungu wangu, neema zako Mungu zinanitosha. Nilipofika katika mlango wa petrol station nikasubikia hapo. Si mtu aseme amina. Mimi nataka kuambia kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Baada ya kufika kwa petrol station, wale petrol station attendants ndio walikuja wakasaidia kuingiza hapo ndio itume mafuta, maana neema imefika mwisho. Lakini wakati nilipokuwa niko pabaya, neema ilikuwa inafanya kazi. Haleluya. Leo nataka kusema kwamba kama tutakuwa watu wa integrity, haleluya, Mungu atakutetea. Na katika hii haina kabila, katika hii haina lugha, katika hii haina maeneo, katika hii haina wanarika. Hata kama hujafika umri wangu, neema hii itanena wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. May that grace and favor be upon you. Ili uweze kuona matendo ya Mungu ikifanya kazi. Haleluya. Wacha niwaambie, maana nataka niende nikimalizia. Niliwaambia ujumbe ndio Mungu amenipa. Nilitayarisha wangu ukabaki. Wakati mmoja my daughter wako shuleni na wote walikuwa shuleni, kijana, msichana na hata yule mwingine mdogo. Tulikuwa tunakusanyana pamoja wakati wanarudi shuleni, tunakaa pamoja, tunaongea, tunaomba.
Akanipa pesa nikaenda kulipa. Si mtu aseme amina. Wakati wengine wanabaguliwa, yeye alibaki. Mimi nasema wacha watoto wangu waendelee kusoma. Kama kuna mahali ambapo kumekwama, wacha kukwamke. Kama kuna vizuizi, vizuizi Mungu akaondoe. Neema ikatembea na watoto wetu mpaka mashuleni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Woo! Unajua saa ingine mimi nafikiriaga juu ya wema wa Mungu na ninaona kumbe Mungu wakati mwingine sisi ambaye tuna wanyonge tunasahau. Those are living testimonies. Daktari is a witness. The other daughter by the last born alikuwa KMTC, wakamtoa hapa, sijui walipeleka mpaka Nyeri, na sisi tulikuwa nasema tunataka aje asomee hapa Nairobi. Kikaumana, hakukupatikana nafasi, akapelekwa huko. Daktari can bear me witness, hata niliongea naye wakati huo, nikamwambia gota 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 ambaye ninasumbuka sana, nataka atoke kule arudi hapa. Tukang'ang'ana mpaka yule director pale alituandikia barua akatuambia haiwezekani kabisa, haiwezekani. Lakini wacha niwaambie, kama Mungu yuko kazini, kama Mungu yuko pamoja na wewe, hata kule hakuna njia, Mungu atatengeneza. Hata wale waliokukataa watakukubali. Hata milango iliyofungwa itafunguliwa, na wengine ukiingia watakuwa nakupigia saluti, kwa sababu wakati neema ya Mungu imeandamana na wewe, si wewe tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Woo! Wacha niwaambie, mimi nilienda kutembelea one of my friends ambaye tulikuwa na colleague ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye zamani. Kitu kiniambia tu, yeye nikamtembelea. Yeye alikuwa secretary general wa Kenya 3A. By then walikuwa wanaita hivi, hii athletics yake. Nikaenda nikamkuta pale Nyayo Stadium ambapo hapo kuna ofisi yao nyumbani iko. Nikaenda nikaingia, tunaongea. Tukaendelea nilikuwa naongea na kwa kazini kwa ofisi. Kaniambia, sasa mlinzi namna gani? That is how they used to call me. Eh? Sisi bado tuko tu tunaendelea. Alafu tukiwa pale nikamwambia, by the way, only one thing that is disturbing me. Kamwambia, I've got my daughter ambaye anasomea kule upande wa Nyeri KMTC na nimetafuta namna ambapo naweza kuja hapa nimeshindwa. Kumbe Mungu amenipeleka mahali sasa ndio msaada huko, na mimi sina habari. You know what he told me? Akacheka. Ati umesema nini? Ako wapi? Alafu akaanza sasa kuna leti. Kaambia, you know, director wa KMTC ni my younger brother. Ay, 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 baba. Eh? Ati ni your brother mgani? Haukuna mwanangu wakati alikuwa anakuja kutembelea tukiwa hapo kwa ofisi. Hata singeweza kukumbuka. Mara moja akaniambia, I'm traveling to South Africa. Once I'm back, niletee barua. Na ukinipeleka mimi mwenyewe nitapeleka. Wewe kazi yako ni kungoja tu. Kai baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo ambayo yalikuwa hayawezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Na Mungu anajua suluhu za shida zako. Aliporudi kaandika barua nikampelekea mwenyewe. Hata sasa sikurudishi nyuma. Unataka uniambie huyo aliyepelekewa hakukumbuka kwamba kulikuwa na barua kama hiyo ambayo ilikuwa imekuja kwa deski yake? Lakini sasa tumepita kwa njia nyingine ambayo mimi hata sijui. Mungu amenipeleka. Wacha niwaambie, ilipitishwa na wenzako, si barua tayari walituma zamani, hata imeshaenda huko. Wakati tulipokuwa tunasema bibi wangu amerudi hapa Nairobi, baba mkwe ambaye ni my father in law akatuuliza, bwana wewe mnasema nini? Ati anatoka huko tena anarudi Nairobi. Huyo mtu sio kuwadanganya na wadanganya. Wakati Mungu amekuja haitaeleweka, lakini kenye Kuangalia kitu. At what God can do, no man can do. I want to say this. Kama Mungu akiwa asipokuwa na wewe, haiwezekani. Lakini kama Mungu yuko na wewe, kwa Mungu yote yanawezekana. Mordekai ambaye alikuwa anadhihakiwa akiwa kwa mlango anapigianga mfalme saluti, wengine wakiingia, alizungushwa katika mji kuitangaza kwamba mwenye mfalme anaheshimu anatakana kufanya namna hii. He was honored in the presence of the enemy. Wakati ambapo maadui wako wanakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Si mtu aseme amina. Na nataka niseme hata wale wamekudhihaki watakuja kukusalimia. Hata wale ambao wamekudharau na wamesema kwamba wewe ni ovyo na wewe ni bure, siku moja watakuwa wakisema kwamba wanataka kutafuta mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Because it is not by power, not by might. Lakini Mungu akitembea, nataka niwaambie kwamba Mungu atatengeza njia. Iwapo hiyo maeneo huko kwamba haifai, Mungu anatayarisha maeneo mengine mazuri. Because God is gracious. Wakati miaka 400 ilipoisha, Mungu tayari ameshatayarisha Moses kwa miaka 40, na anakuja anamtokezea akishuka, wakati analisha akishuka kondoo wa mkwe, na maandiko inasemaje? Anasikia, anaona kichaka kiteketee kinachomeka, lakini hakiteketei. Halafu mara moja akasema, nitageuka nione maajabu haya ni maajabu gani? Kumbe hapo tu Mungu yuko. Ndipo akaambiwa kwamba tafadhali toa viatu zako, maana mahali ambapo hapo ni mahali patakatifu. And then from there God akaanza kuongea juu ya watu wako Misri. Yeye yuko kule pande nyingine, lakini anaongea juu ya watu ambao wako Misri. Mimi nataka kusema leo, huenda ikawa hakuna mtu anajua yale unapitia, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anaona. Jina la Bwana libarikiwe sana. There is a God in heaven who cares. As long as you stand and continue being a person of integrity, kama utakuwa mtu mwaminifu mpaka mwisho, haleluya, Mungu anakuja. Kama kuna mambo yamekulemea, Mungu anakuja. Kama kuna maradhi ambayo yamekukalia, Mungu anakuja. Haleluya! For with God all things are Woo! Kwanza niwaambie in Joshua chapter number 17, maana hapa ni ya mwisho niende kumalizia. Joshua 17. Okay, sorry. Joshua 17. Joshua 17 nasema pale hivi. The Lord said to Joshua, sorry, before I go there, wacha niingie katika 6. Joshua chapter number 7 verse number 6. Wacha niende 6 kwanza ndio niende 10. Katika mlango huu wa 7 ukianza hapo mwanzo, watu ambao walikuwa wameangusha mji mkubwa, yeah? Mji mkubwa wa Jeriko, walienda katika kanchi au kamuji kadogo ambaye kanaitwa Ai au Ai ukipenda. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amewapa maagizo ya kwamba kuna vitu lazima waangamize wakiingia Jeriko na kuna vitu lazima waweze kuhifadhi. Eh? Ina shida gani? Naona ikizima pekee, ikizima sasa nitaiacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya hiyo, wakati walipoenda katika aya, unakuta kwamba inasema hivi hapa katika aya ya 6, maana hawa watu waliingia, Joshua alitumana watu wachache wakagongwa. Eh, hii kitu inaonekana ina shida fulani, sielewi. Maana inakata peke yake. Amina, Bwana asifiwe sana. So katika aya ya 6 inasema hivi, Yoshua akararua mavazi. Unajua kuna mambo ambayo yanaweza Jirudie umuulize Mungu, je, kuna maeneo ambapo Mungu wewe ikawa pengine mimi sienendi sawasawa na maagizo? Je, huenda ikawa yale ambayo niliyofanya nadhiri mbele zako, kuna mengine ambayo nimepuuza? Bwana asifiwe sana. Kama hamjui kwa nini maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati imeandikwa, ni kwa sababu ya kukumbusha watu. Because people forget and forget very easily. Mhubiri mmoja alituambia hivi, the late my bishop mother, alituambia kwamba tuko katika seminari mahali, ati mwenye aliandika, mwenye tengeneza kalamu ya penseli si ya wino. Kalamu ya penseli alitengeneza, kwa wale mnajua, ilitengenezwa ikiwa na kifutio, yani ikiwa na kalamu. Yeah? Yaani ilitengenezwa pande moja ina raba na pande nyingine ni ya kuandika. Ya kuandika. Akatuambia kisa na maana mwenye kutengeneza hiyo kalamu alijua kwamba kuna uwezekano ukakosea. Na ukishakosea, geuza kalamu, futa na uandike vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbukumbu ya Torati makusudi yake ni ya kutusaidia kuweza kuona mahali ambapo mambo si sawasawa, na kama kuna mahali tumelala au tumeanguka, tuweze kugeuza kalamu, tufute na tuandike vizuri. Si mtu aseme amina. Kama kuna mahali ambapo haukutekeleza sawasawa, mwambie Mungu, kutoka sasa nimeelewa. Nimeelewa. Na mimi nataka Bwana utembee pamoja nami, ni kusema neema bado inafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Joshua alienda katika sanduku la agano. Sikiza, juu sanduku la agano, the Ark of Covenant, ilikuwa ina represent the presence of God. Na kama unataka kujipima, jipime na maandiko. Kama unataka kuangalia imani yako na msimamo wako, iweke kabilo na Biblia. Si mtu aseme amina. Usianze kuniambia kwamba Roho ananisaidianga. Roho alinionyesha akaniambia ya kwamba mwezi huu ni kule saka, alafu bwana shida shida, Mungu anajua tu, alafu yeye atakuja baadaye. Roho alinisaidia. Wewe utaniambia ni roho gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima unielewe, unieleze ni roho gani? Maana hata yule aliyetembea shamba la Edeni si alikuwa ni roho? Na alijigeuza na alafu akawa malaika wa nuru. Hata ati God aliwaambia, alafu nao wanaanza kupeana. Wacha niwaambie, if you entertain any conversation ambayo inakuja kudiscuss Kenya ambayo unastahili kumfanyia Mungu, ujue umempa devil root. Na baada ya kutengeneza hiyo platform, tayari shetani atakushawishi na utasema Mungu alisema. Kumbe si Mungu, ulishawishika na baadaye hapo ndio downfall yako inaanza. So Joshua na watu wake walielewa. Sikiza, Joshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, the whole day. Mara nyingine wakati ambapo mambo yameharibika, wewe unatafuta wakati wako wa kujinyima na kukaa mbele za Mungu, utafakari kujua kwamba wewe Mungu unasemaje. Many a times we are Ya 11. Aya 11 inasemaje? Ya Israeli wamefanya dhambi, Mungu ndiye anamjibu sasa. Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu. That's why I said about integrity. Wamelivunja agano langu nililoagiza. Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. In other words, vitu ambavyo vinyago, wakavichukua vitu vya kigeni na wakaviweka katika malango yao na katika hema zao, kinyume cha Mungu wao. Alafu anasema nini? Wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba. Si mtu aseme amina. Tena wameiba, tena wameifisha na kuvitia, wamefisha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Hapa kuna vitu vingi nataka niwaambie. Maana kitu nasikia Mungu anasema kwamba wameiba, inamaanisha ni vile ambavyo alivyokuwa amesema ni vyake vitakatifu. Na hiyo alizungumzia juu ya zaka. Ya zaka. Are we together? Imesemwa dhahabu na fedha, vitu vyote vya thamani. Sasa hapa amesema wameiba. Alafu ya pili imesema kwamba tena wamefisha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Yaani wameiba na kuvitia katika vitu vyao wenyewe. Ukichukua mahali pa Mungu, Mungu hatakuchukua rahisi. Wacha nitaongea mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anachukia. So hapa inamaanisha kwamba wapenzi, ni vizuri kuanza kuelewa na kuamua kuelewa kwamba vya Mungu ni gani, ni gani na vyako ni vipi, ili usishanganye vya Mungu na vyako. Maana ukichanganya vya Mungu na vyako utachanganyikiwa, na ukichanganyikiwa mtakosana na Mungu, na mkikosana na Mungu utaangukia pabaya, kwa sababu kutoka pale utaanza kushuhudia mambo ya kushindwa. Aya 12 inasemaje? Verse number 2. This is why the Israelites cannot stand against their enemies. They retreat from them because they themselves have not been condemned to destruction. I will not stay with you any longer unless you destroy the things you are honored not to take. Eh? So inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Mungu hajui kushindwa ni nini, lakini kama utashuhudia kushindwa katika maisha, narudia Pale ngoja. Hata kama utakesha mchana kutwa kama Joshua na wazee wake, mpaka Mungu anene. Na Mungu hunena, na akinena hana budi atatenda. Wakati ambapo walipofanya hivyo, baadaye, kwa sababu nataka nimalizie nikienda kutoka pale. Verse number 13 inasema nini? Inasema, "Get up, purify the people and get them ready to come before me. Tell them to be ready tomorrow, because I, the Lord, God of Israel, have this to say. Israel, you have in your possession something that I ordered you to destroy. You cannot stand against your enemies until you get rid of these things." So hapa asemaje? Swahili. Haya, inuka, watakasa watu, ukaseme, "Jitakazeni." God appeals wakati watu Mungu akiongea. Kwanza umesikia amesema hatakaa nao na hatatembea nao, lakini mradi ameweka condition. Sasa hapa anasema watakaze watu, ukaseme, "Jitakazeni, muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako. E Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu." Mtu aseme amina. Amini usiamini. Baada ya hiyo aliitana mkutano na watu waliposema wanajitakasa. Baadaye, kwa kifupi, kwa sababu ya wakati, kulipatikana kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ni wa laini ya kina Joshua, anaitwa Akani. Huyu bwana kumbe ndiye aliyekuwa ameletea watu shida. Mimi nataka kuambia hivi, kumbe katika familia it could bring a problem katika wewe personal kama mtu binafsi, na vile vile hiyo inaweza sababisha hata shida kwa jamii yako, inaweza sababisha shida kwa biashara yako, inaweza sababisha biashara kwa watoto wako, inaweza sababisha shida kwa mume wako, inaweza sababisha shida kwa mkeo, inaweza sababisha shida katika kanisa lako, hata katika maeneo yako au katika kijiji ambacho unachokikaa, maana wewe umekuwa nadra. Si Mungu atusaidie. Wameambiwa ni lazima wabadilike ili kwamba Mungu aweze kuwarehemu. So a curse could be experienced because of a sin or error of one person. Mtu mmoja anaweza kufanya watu waangamie. Mtu mmoja anaweza kufanya watu wasabu. Through Adam and Eve, today we die. But thank God, because of one person by the name of Jesus, now we can live. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja watu wanakufa, na kwa sababu ya makusudi na kazi ya mtu mmoja tunaokoka na tunaishi. Mtu aseme amina. Neema imefunguliwa kupitia katika Kristo Masihi mwana wa Mungu. Katika yeye tunapata msamaha. If you recognize where you have gone short of glory, just go back to the seat of glory, grace. Nenda katika kiti cha neema, cha rehema, na utapata neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa ndipo Joshua alipofanya, na baada wakati alipoita mkutano, baadaye kulijulikana kwamba Akani ndiye alikuwa na kishobo. Halafu niwaambie, Mungu hakosei. Maandiko yanasema ni heri wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu abaki akiwa kuaminika. Si mtu aseme amina. Yale Mungu aliyosema, Joshua aligundua ni ukweli tu, maana walipoenda Akani alifichua na akakubali ya kwamba yeye ana hizo vinyago. Ndio nataka kusema, je, kuna uwezekano kwamba maybe hata katikati yetu kuna wengine badala ya kuenda mwenendo ambao tunaenda wanafanya kinyume, wanatembea katika njia isiyo ya kisawasawa? Si Mungu aturehemu? Si Mungu aturehemu? Nikimalizia, tunajua mambo ya ambayo iko katika Matendo ya Mitume 5 ya mtu anaitwa Safira, Anania na nani? Na Safira. You know there was a spirit of communism in their midst. And baada ya kufuatafuata maandiko kidogo niliona hata kisa na sababu yake. Hawa watu waliona kabisa ni kama kwamba Yesu anarudi kesho na wanaenda. Ni nani walikuwa wanafuata Lema? Eh? Wangapi walikuwa wanafuata? Hii ilikuwa kwa Uhuru. Hamfuatani. Na mna ma TV na mna hizo masupa.
Anarudi Septemba. Hiyo nimeiacha hivyo. Mwingine naye ambaye alikuwa kwa hiyo mkutano, hiyo ndio akasema, nimesikia kwamba Yesu atarudi haraka sana, atarudi Septemba. Mimi nimepanga mikutano crusade kama ngapi? Mbili au tatu. Kwa hivyo ninaomba kama angekawia ili kwamba nitimize makusudi ya hizi crusade kwanza nizifanye. Si mtu aseme amina. Nimeacha ingine ikihappen. Niliwaambia mahali iko silent, unaanza silent. Na mahali niongea unaongea. Sasa mimi nilikuwa nataka kuambia hivi, ni vizuri kwamba wewe uweke elio zako tu, kwa sababu Masihi atarudi. Na hata kama atarudi, atarudi kwa wale ambao waliowema. Kitu ambacho nilichokuwa nataka kusema, kama penye maandiko yanavyotuambia hapa ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo watu wanaweka ambayo si sawa. Na vitu vingine ukiweka inakuwa kwamba vinaweza kuleta kuwa nadra katika maisha ya watu na vikaweza kuleta aibu. Anania na Safira, shida yao ni kwamba walisikia watu wakiweza kusikia kwamba wengine wanauza vitu zao. Kuna mtu alikuwa anaitwa nafikiri Yosefu, yeye alikuwa mtu wa kwanza. Alafu kisha baada ya hiyo maandiko yanasema naye Anania na Safira nao wakawaza wakiwa kwao nyumbani wakiwa peke yao, na wakapanga namna ya kuweza kuuza sehemu ya kipande cha shamba yao. Kile kiliingia vibaya, wengine wakiuza walikuwa wanaleta yote, lakini yeye walipopanga walisema, tutwale shilingi tupeleke yote, hapana, ingine wacha tufishe, tuache baki hapa, hata kama tukienda huko hiyo ya ushirika, lakini tukirudi hapa si bado ni kwetu. Kumbe hawakujua hata hiyo waliacha kwa nyumba hawataitumia. Mambo imalizikia kwa madhabahu because they were not honest, they were not people of integrity. Me want to say this, my brother, my sister, tumeona agano la kale katika hiyo ya Joshua na tumeona agano jipya katika Acts chapter number 5 kwamba kumbe hata Mungu anaweza kuadhibu watu kwa sababu ya kukosa nidhamu na ule usawa. Yaani kama wewe huna msimamo kisawasawa, Roho wa Mungu ni yule yule, na anaponena ananena juu ya utakatifu. The Spirit of God is just a feeling about integrity. Anyway, so leo nasema nikimalizia mambo haya ambayo Mungu anashuhudia ni mambo haya. Namba moja, amenena wazi ya kwamba neno jina lake liheshimiwe. Jina la Mungu liheshimiwe. Na ndio maana anasema usiape bure. Usitaje jina la Mungu kwa mzaha. Alafu namba 2, utukufu unaashiwa Mungu na anasema kwamba ni mwenye wivu, maana hata shiriki utukufu wake na mwanadamu na kiumbe kingine chochote. Alafu ya tatu, yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Na wakati mmoja shetani alijaribu kumjaribu Yesu, atampigia yeye magoti na atampa pahali popote ambapo anapotaka amgawie. Na Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mwabudu Bwana Mungu wako peke yake, na imeandikwa. So katika hali ya maabudu kuna uwezekano unaweza abudu mambo kwa sababu kuna mambo fulani unataka ufanyiwe na ukafanya makosa udhambi ili kwamba uweze kujipendekeza kujifurahisha. Ya mwisho ni hii ambayo tumezungumzia mambo ya kumtolea Mungu zile ambazo zimewekwa wakfu. Whatever is set aside or dedicated for God or consecrated for God, dadangu usiweke kwako. Kama ni ya Mungu mtolee Mungu. Haleluya. Na ninadumu hapa sana kwa sababu katika Malachi chapter number 10, I think verse number 8, imenena vizuri ya kwamba mumelaaniwa. Alafu inasema mumeniibia. Alafu watu wanauliza tunakuibiaje? Tunawezaje kukunyang'anya? Anasema mmenyang'anya sadaka zangu, zaka na sadaka. So leo nataka nimalizie kwa kusema, my brother, my sister, if there could be holy things that you are holding and they are meant to be not yours. Mnanielewa? Vyako ni vyako na vya Mungu ni vya Mungu. Vyenye vimewekwa wakfu dadangu, usihifadhi na usipishe, maana vitakula hata hiyo vyako. Kama inawezekana vya Mungu vipelekwe mahali patakatifu, Na watu ambao